Mwaka 2020 unahitimishwa siku chache zijazo, huku ukiwa umeshuhudia tasnia ya habari nchini Tanzania ikiwapoteza wanataaluma wenzao zaidi ya 10. Wakati mwaka 2020 ukiacha machungu na simanzi katika tasnia hiyo kwa kuondokea na wanahabari hao, mwaka 2019 pia uliacha majonzi kwa wanahabari kwa kuwapoteza waasisi na wamiliki wa vituo vya habari. Waasisi wa vyombo vya habari waliopoteza maisha mwaka 2019 ni Daktari Reginard Mengi, aliyekuwa mmiliki wa kampuni za IPP Media yenye magazeti ya Nipashe, The Guardian, Television ya ITV, East Africa TV, Radio 1 na Capital Radio, na Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa Clouds Media. Lakini mwaka huu wa 2020 utakaomalizika siku chache zijazo umekuwa zamu ya waandishi wa habari, ambapo katika nyakati tofauti walihitimisha safari zao hapa duniani. Pius Yalula aliyekuwa mwandishi wa habari wa televisheni ya mtandao ya Dar24 alifariki dunia tarehe 27 Januari mwaka 2020 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Lakini pia tasnia ya habari ilianza kupata pigo tarehe 27 Januari mwaka huu baada ya kupata taarifa ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari wa kujitolea wa shirika la habari la Tanzania TBC, Deogratias David. Taarifa ya kifo hicho ilitolewa na kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala, Janet Magomi, baada ya mwili wa David kukutwa chumbani kwake maeneo ya Vingunguti Mji Mpya, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, huku ukiwa umeharibika vibaya. Mwili wa mwanahabari huyo uligundulika siku tatu baada ya majirani zake kutoa taarifa polisi kutokana na mwili wake kuanza kutoa harufu ukiwa chumbani kwake. Majirani hao waliripoti polisi baada ya kutokumuona David kwa muda wa siku tatu, sambamba na kusikia harufu mbaya ikitokea chumbani mwake. Wakishirikiana na jeshi la polisi, majirani hao walivunja mlango wa chumba alichokuwa akiishi David, kisha wakaukuta mwili wake ukiwa kifudifudi kitandani mwake. Mwili wa David ulizikwa nyumbani kwao Sumbawanga mkoani Rukwa. Marin Hassan Marin, mmoja wa watangazaji maarufu na wa muda mrefu nchini Tanzania, akitumikia shirika la utangazaji la Tanzania TBC, alihitimisha safari ya maisha yake hapa duniani alfajiri ya tarehe mosi Aprili mwaka 2020 jijini Dar es Salaam baada ya kuugua ghafla. Marin alikuwa mjuzi wa utangazaji na alitumia vyema sauti yake, na moja ya vipindi alivyokuwa akivitangaza ni safari ya Dodoma ya serikali ya Rais John Magufuli kuhamia makao makuu ya nchi jijini Dodoma ikitokea Dar es Salaam. Mwili wa Marin ulizikwa nyumbani kwao Unguja, visiwani Zanzibar, tarehe 2 Aprili mwaka 2020. Tasnia hiyo ya habari huku ikiwa haijapoa kwa kumpoteza Marin, siku tano baadaye, yaani tarehe 6 Aprili mwaka 2020, Elia Mbonea aliyekuwa mwandishi wa habari wa kampuni ya New Habari inayomiliki magazeti ya Mtanzania, Dimba, Rai na The African alifariki dunia. Mbonea alifariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH alikokuwa anapatiwa matibabu kwa zaidi ya wiki tatu baada ya kusumbuliwa na uvimbe tumboni. Marehemu Mbonea alianza kusumbuliwa na tatizo hilo tangu mwezi Oktoba mwaka 2019 na kabla mauti kumfika alianza kupatiwa matibabu katika hospitali ya kanda ya kaskazini KCMC. Kwa mujibu wa familia ya marehemu Mbonea, chanzo cha kifo chake kilikuwa ni tatizo la kuishiwa damu kutokana na uvimbe huo. Mwili wa Mbonea ulizikwa nyumbani kwao jijini Arusha. Tasnia ya habari pia ilipata pigo kwa kuondokewa na mmoja ya wapiga picha maarufu na wa muda mrefu nchini Tanzania, Omar Fungo aliyefariki dunia tarehe 4 Mei mwaka 2020 akiwa katika hospitali ya Malawi iliyopo Kiwalani jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Enzi za uhai wake, Fungo alifanya kazi katika kampuni ya IPP Media na hadi mauti unamfika alikuwa mpiga picha wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited MCL ambayo inachapisha magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Mwili wa Fungo ulizikwa tarehe 5 Mei mwaka 2020 nyumbani kwake Kiwalani jijini Dar es Salaam. Manuel Kaminyoge aliyekuwa mwandishi wa habari wa kujitegemea katika kituo cha runinga cha East Africa TV mkoani Songwe, naye pia aliacha majonzi katika tasnia ya habari baada ya kufariki dunia tarehe 12 Juni mwaka 2020 katika hospitali ya Ikonda mkoani Iringa alikokuwa anapatiwa matibabu. Kaminyoge alifariki dunia siku kadhaa baada ya kupata ajali ya gari mkoani Songwe, ambapo alipewa rufaa kutoka mkoani humo hadi Iringa kwa ajili ya matibabu zaidi. Vile vile tasnia ya habari nchini Tanzania iliendelea kuwapoteza waandishi wa habari baada ya mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Guardian Limited, Raphael Kibiriti, kufariki dunia tarehe 2 Julai mwaka 2020 baada ya kuugua kwa kipindi fulani, na mwili wake ulizikwa maeneo ya Wazo jijini Dar es Salaam. Tarehe 3 Septemba mwaka 2020, tasnia ya habari ilimpoteza mmoja wa watangazaji mahiri waliokuwa wakichipukia kwenye tasnia hiyo, Agnes Almasi, aliyekuwa akitangaza katika kituo cha runinga cha ITV. Agnes alifariki dunia baada ya kuugua ghafla akiwa njiani kuelekea hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam baada ya kujisikia vibaya alipokuwa nyumbani kwake akijiandaa kwenda kazini. Mwili wa Agnes uliagwa tarehe 5 Septemba mwaka 2020 katika kanisa la Mtakatifu Nicolaus lililopo Ilala jijini Dar es Salaam. Baada ya mwili huo kuagwa, ulisafirishwa kuelekea nyumbani kwao Bombo mkoani Tanga, kisha ulizikwa tarehe 6 Septemba mwaka 2020. Elisha Elia aliyekuwa mwandishi na mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC alifariki dunia tarehe 24 Oktoba mwaka 2020 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH alikokuwa anapatiwa matibabu baada ya kuugua akiwa katika mikutano ya kampeni ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Rais John Magufuli. Taarifa ya kifo cha Elia ilitolewa na mkurugenzi mkuu wa TBC, Dr. Ayub Rioba. Elisha atakumbukwa katika tasnia ya habari kupitia kipindi alichokitangaza kwa umaarufu mkubwa kilichofahamika kwa jina la Kishindo cha JPM, ambacho kilikuwa kinaeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali ya Rais John Pombe Magufuli. Mwili wa mtangazaji huo uliagwa na mamia ya watu wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge tarehe 26 Oktoba mwaka 2020. Kisha ulisafirishwa hadi nyumbani kwao mkoani Mbeya kwa ajili ya maziko yaliyofanyika tarehe 12 Desemba mwaka 2020. Tasnia ya habari ilipata pigo kwa kuondokewa na mtangazaji wa kituo cha redio cha Moshi FM kilichopo mkoani Kilimanjaro aliyefariki dunia siku hiyo baada ya kupata ajali mkoani humo. Ajali hiyo ilitokea katika barabara ya Getifonga, eneo la kona ya kibao cha kuelekea Kahe mkoani humo, baada ya gari alilopanda Kesi kuacha njia na kugonga bajaji. Tasnia ya habari haikupumzika tena kwa kupokea taarifa ya vifo baada ya kupokea kifo cha Benedict Kuzwa aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha redio cha Kili FM iliyoko Moshi mjini mkoani Kilimanjaro.
Kuzo alifariki dunia tarehe 7 Desemba mwaka 2020 kwa ajali ya gari mkoani humo. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, na hiyo ndo orodha ya wanahabari zaidi ya 10 waliopoteza maisha katika mwaka 2020. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Makala haya yameandaliwa na Fakisosi na kusomwa na mimi Regina Mkonde wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.